All right, go.
Na kama ilivyokuwa kawaida yetu, tumekuletea haka kadude bana. Kadude fulani hivi kametulia, hakana kelele. Kadude fulani hivi ka milioni 3-4. Usikizarau, ngoja tuingie ndani uone. Kwenye kadude ketu show inaanza, ukiingia tu unakutana na full package. Yaani upande wa kulia kuna jiko na dining, alafu nyuma ya mlango kuna kabati. Unatafuta nini kingine? Sebule? Haya, sebule ipo huku. Huku ni kule ambapo kuna kitanda chetu kile. Juu kitanda, chini kuna nafasi. Na hii nafasi inayobaki chini ndo sebule yetu. Wakati huo huo hatuna nafasi ya kupoteza. Yaani hata ngazi za kupanda kwenda kitandani na zenyewe ni draw. Na nyumba hii ni ndefu kidogo, kana kwamba ukisimama juu ya kitanda hauwezi kujigonga kwenye sili, na ndo huku tuna madirisha kwa ajili ya mwanga. Hii yote ni kuhakikisha kila sehemu imetumika ipasavyo. Najua utajiuliza choo kiko wapi. Huu mlango unaoona pa kulia ndo mlango wa kuingia chooni, ambapo kuna choo pamoja na bafu. Yaani kiukweli, tafuta sababu nyingine ya kushindwa kujenga nyumba hii. Nyumba hii inafaa sana kwa wale wa Airbnb, nyumba za kupangisha na sisi tunaojitafuta. Usisahau kufollow akaunti yetu, maana mambo ni mengi sana, usije ukakosa. Ikiwezekana share na rafiki yako kabisa, na yeye ajipatie chimbo bana. Karibu ujenge nasi.